Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu, Wakenya msishangae.
Buda,
Mm.
ushaijua kwa nini veve ilibaniwa kuingia Europe?
Zi.
And I think the first country kuban veve ilikuwa ni Brito.
Okay.
The reason of why, kwa sababu ya, I think rumors has it, unajua watu wengi by the way watu wanakula veve, watu hawa walami sidhani wanajua veve.
Mm. Mhm. Mhm.
Watu wanakula veve hapa sana ilikuwa ni wasonje.
Okay.
Hao ndo wateja wa veve na hao ndo wamejaa Europe kwa sababu waliingia hizi Europe kitambo na waliingia kwa wingi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
I think kwa sababu ilikuwa inafanya hawa watu wanapiga gomba, inakuwa mtu ako under social, hataki kwenda mboka, yeye kazi yake ni kupiga tu mboka.
Mhm. Andas. Mhm.
So nakumbuka back then before sasa hiyo nini take effect, nasikia hata pali kama Ujero veve bado huingia, lakini inaingia umechanganya na mamboga nini vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Ah, veve ama mogoka?
Veve pia inaingia.
Veve. So unajua pia kuingisha mamboga haikubaliwi. Mhm.
Sweden hapa by the way rule ya nini, sinasikia kuna certain kg yenye unaweza ingiza as long as hauuzi ni yako ya kukula.
EU. Veve. Mm.
Yeah, iko.
Hakuna.
Ukiangalia nafikiria iko.
Hebu acha nione.
A certain amount as long as haukingi.
Hiyo ni drug.
Lakini si drug kama nini. Nakumbuka back then vile nilishukaga hivi stoki, best yangu Abedi alinipatia, alinipeleka base moja walikuwa wakikulaga gomba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikakuwa nikamwambia ni aje itabidi hata sisi uunganishe sasa hata sisi ndo tuweze kumedi tuchape hiyo gomba chape hiyo gomba pamoja.
Mhm. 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 Pamoja. Hebu wacha mkate tu clear hii. Khat was classified as a narcotic in Sweden 1989. Mhm. Mkafika hiyo base.
Ati?
Ilikuwa classified as a narcotic in Sweden 1989. So hiyo kuingisha inamaanisha unaingisha mihadarati.
Oh, ni illegal kabisa, haifai kuingia.
Mhm. Haifai. Lakini watu huingisha chini ya maji, ni kama venye umesema mtu anachanganisha na mamboga. Alafu pia hizo mamboga unajua haufai kuingisha anything organic.
Haufai? Why?
Haufai kwa sababu wanasema inaweza toka hiyo inchi na madudu na mavirus yenye inaweza haribu.
Lakini hapa hawapandi vitu.
Exactly. Hawapandi vitu, hata nashangaa mbona wanakataa, but still najua watu wengi chakula zao zimetupwa juu ya hiyo. Mhm. So ukapelekwa base
Nikapelekwa base watu wanapiga gomba.
Zabe. Mhm.
Zabe. Kuna vile hata mpaka wale wanafikiria kuna base huko Rinkeby ukienda gomba utapata hata kama ni ya Kiethiopia sijui wapi zimekaushwa kaushwa sijui madesign gani.
Mhm. Lakini expensive. Okay.
Si ikakuwa ni aje.
Hizi zinakukatakata mdomo msee.
Kaende kaende.
Mhm.
Kapiga jaba na majamaa wangu hapo Abedi.
Mhm.
Na jamaa mmoja alikuwa kiwete.
Ilikuwa
Alikuwa amekalia wheelchair.
Aha.
Jamaa amekalia wheelchair, andas imetushika. Sama fulani kidogo tumetoka nje kagiza kameanza kuingia.
Mhm.
Unajua hapa stoki giza inaingia.
Saa 4, saa 5.
Story imeshika imeshika.
Mm.
Huyu jamaa wa kiwete saa zote tu anatafash watu.
Mhm.
Jaba yake ni ile ya kutafash watu.
Mhm.
Sijui nini nini nini. Jaba imeshika.
Mhm.
Sijui nini tena ilifanyika kitu ikaanguka. Jamaa alijichocha akasimama anaenda kuichukua. Watu kumbe si kiwete. Ndio jamaa akakumbuka mimi ni kiwete, akarudi kukalia wheelchair.
Eh. Kumbe mjamaa alikuwa kiwete chini ya maji, kiwete mchinku.
Mzee, lakini unajua kuna viwete wanakuwaga anaweza simama but maybe kuna kashida alikuwa nako.
Ah, haezi simama long. So jamaa akasimama ati anaenda kuchukua vitu baadaye
Anaenda kuchukua sijui nini. Alikuwa nafikiri alikuwa ametuma Abedi, anamtuma tuma nini saa zote. Hebu nipatilie hiyo soda.
Mhm.
Hebu nipatilie nini ya Abedi ilifika mahali akamwambia we pia jichukulie usinizoee.
We. Eh.
Saa zote nini si jamaa akajisahau akaamuka anaenda kuchukua. Abedi, unatupimaga we kumbe wewe si kiwete.
Mjamaa si alipona maybe.
Kuna mtu amekalia wheelchair lakini yeye si ati hawezi simama, anaweza lakini but not for long.
Si ati yeah. Kutembea ndio ngori, hawezi tembea distance refu.
Not for long.
Anaweza tembea akirukaruka, maybe ajishikilie mahali ama sijui afanye nini.
Abedi na yeye mwenyewe tumepiga gomba, yeye amesimama alafu ameekelea mguu mmoja kwa nini.
Mhm. Uh-huh.
Kuna saa ilifika tu akasahau, anatafuta mguu yangu iko wapi?
Iko wapi? Hizo ni stori za ajabu.
Mguu yangu iko wapi?
Unapata ati mzee ati anataka kufunga viatu ya right lakini anainua mguu ya left alafu ndo anainama kufunga viatu za right.
Mzee ushapiga jaba?
Ah, mbaya sana.
Jaba, muguka ama veve?
Eh, muguka, si ati muguka, veve.
Alele, mi sikuwa nakula muguka.
Kwa hivyo huwezi hujui tofauti ya muguka na veve.
Na sijui tofauti ya muguka na veve. Na ninajua una mean tofauti, najua hii ni muguka, hii ni veve.
Steam ya
Lakini steam yake sijui.
lakini steam yake, steam ya muguka hupigisha mtu roho. Ushai notice, hata ushaijiuliza mbona muguka machizi wanaipenda sana mtaani?
Juu inawakimbisha roho.
Hiyo mtu kufiat na muguka ni rahisi sana.
Steam yake iko juu. Serious?
Angalia, piga research ile time utaenda home, utaona Fiat amejaza mamuguka
Na mabati.
zile mbaya mbaya, mabati zimetupwa, amejaza kwa paper bag, amezikula. Muguka si tifi. Veve ndio steam ya
Veve ndio alafu veve ina raha yake. Unajua veve ukishashika yani kilo yako umeiekelea hapo, umeiekelea yani matools zako yani, alafu tu zina kunice.
raha ya veve ni nini? Hebu niambie.
Raha ya veve ni uumeume kwanza hadi ufikie mti sasa. Alafu sasa ni kuitoa, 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 alafu kupiga riba. Unaambia wewe msee, hiyo siku ilibamba. Yani raha ya muguka, alafu tena ni riba, alafu ina daibeza haitaki makasiriko. Kwanza umeweka reggae yako, doba yako safi hapo. Vijana tumekaa, yani kila mtu ako na soda yake nini. Sasa ni mariba, mariba, mariba zenye hazijuani.
Wewe ulikuwa ukishikisha na njugu ama Big G?
Na Big G. Na njugu nilikuwa na meza mzee.
Mimi unajua nilikuwa nikishikishaga na Big G, alafu nikarudi kwa njugu.
Mbona ule?
Na the reason ya kurudi kwa njugu, kuna time nimeshikisha, niko home, tuko na maboys wangu, tumekula reggae, tuko na ka home theater, home theater zikitokea sasa na zimepiga hizi vitu zimetokea 09 10 huko 11 huko ndio ma home theater ndio kusema huko kwa keja na home theater yako imeshika. Sasa unajua veve unaekaga tools zako pamoja.
Bas. Yani unakuanga umefungua sasa zimelala, zimetambaa, sasa zikiuzwa siziuzwa kibundle. So umeikata ime
Lakini mimi sikuwa nikifunguanishaga hivyo.
ulikuwa unatoa moja moja.
Iko tu hivyo. Sasa unakavuruta, hiyo ndio utamu ya veve maini, unakatoa kamoja kamoja. Sisi hatutoe zile mamiti miti.
Unaita
Unasikia imeshika Big G zako, tools ziko hapo na masoda mapatko.
Inaitwa alele.
Kidogo stima ili lost. Stima ime lost, veve imeshika, unaona stima ime lost, bado ufikirie vile utatafuta angalau light.
Like,
Veve iliendelea kushika. Mimi nienda kushika Big G, nilishika mende nikaiuma.
Shit. Alafu unajua mende hutokea usiku magizani, magizi.
Damn, hapo ndo nilitii kidogo nasikia ka taste kamebadilika.
Hii protein gani hii?
Uenda kuangalia bo hiyo time tusimu ni tule tu 11 10 akisha kimoro, jamani wewe muma mende.
Nje. Ulitema taxi?
Ah, unaitema my friend, unameza, unatema, huwezi meza nini ya mende.
Walai. Ai, unaendelea, si unaendelea tu yani.
Ushikishe na mende.
Unahadisia Big G inatoa hiyo taste alafu unaendelea nayo.
Nikahama nikajaribu njugu, njugu inakuja fiti mzee.
Ijitegemee. Njugu nilikuwa na meza.
Lakini sasa blunder ya njugu, njugu umeweka kwa hii mfuko kidogo, umeitafuta umeitafuta, so the following day saa ile nimetema nimerauka sijui nini, unapata uko na manjugu pia kama tatu juu ile uliitafuta mpaka mmeletana na mtu, "We umbo hii unanisanyia njugu sijui nini, kuna njugu zako mmeleta na mtu juu unapata uko na manjugu mingi my friend, kumbe wewe ndio ulikuwa ukiziweka mahali unasahau na unasahau.
Ndo unapata kinjugu. Mzee, hakuna kitu ilikuwa, yani hiyo kitu tu ni form.
Ah, veve manze, wachana nao
Lakini sasa shida ni kesho yake unaamka yani utoi.
veve.
Mimi ilikuwa inanikimbisha.
Mimi blunder veve ilikuwa ikinichapa nayo ni appetite. The following day siwezi manga, ama mimi singeweza kula veve ati niteme nikule.
Huwezi dishi. Juu imekukatakata ulimi ama.
Nikianza veve nimeanza.
Ah, ni hivo.
So nilikuwa nikihakikisha nimekula vizuri, alafu ukae ukijua ukikula veve hiyo kuchew inafanya mtu akuwe na njaa,
Kuna dem fulani tulikuwa na yeye alikuwa anakatika tukichana kwa sababu anajua nikishaanza session ni hivo.
huwezi tema.
Ai.
Kuna watu mahuru wanaipiga kaside, anakula na hii upande na huku ingine bado imeshika.
Huyo ni veteran mzee, hiyo ni level ingine yani.
Lakini huo ni mtu anakula na njugu, mtu anaikula hivyo, mtu anakula na Big G, mtu anakula na njugu huwezi ipiga pande moja alafu hii pande ingine ati una sosi aje.
Na Big G haiwezi. Alafu Big G ilikuwa ina make taxin yani fit.
Lakini manze kuna utamu ya veve, yani utamu ya veve, utamu, mimi starehe yangu ni veve. Alafu sasa mimi nilikuwa ule mtu siwezi kula veve kila siku, ni mara moja kwa wiki, weekend.
Ah. Weekend Friday inakushikisha bas.
Umepiga, umeninia, alafu si ati ninakula sana. Masaa kadhaa, unaanza saa 10, saa 6 ya usiku umetema.
Bas.
Sasa Unatema ukiwa sure uko na kitemeo.
Hivo.
Sasa labda masanse washukishe veve yako. Masanse pia na hizi mangori zao sijui
Ah. Lakini sa shida uzuri yangu mi sikuwa ninashikishia ati zabe, tulikuwa tunapatana maindos, yani unapata tumeka kififa, sasa ni kitournament ya FIFA, tuko vijana kaa wanne, sasa nikupelekana reggae nashika wase wakichana, wengine wakiwa FIFA, wengine wakiwa mariba, but
mzee wewe ni mpunk kwa sababu mimi area zangu hizo vitu zote zilikuwa, kuna base ya FIFA, kuna base ya pool, unanipata? Kuna base ya gafe, reggae, nini nini, kuna hiyo entertainment. Lakini sasa blunder inakuwa ni masanse wanakuja kuchukua shobishi zao hapa. Na masanse unapata sanse jeshi fulani imekuja imepewa so.
Bas. Ingine inakuja na vuruga.
Ingine imekuja imepewa so. Kwa siku unapata hata mwenye hizo biashara hakuna kitu anatengeneza. So wengine wakikuja kama ni wageni wakikaushwa inabidi wanashika watu na chanzo.
Wewe ushaibambwa na masase?
Sasa kwa ma situation kama hizo sikulala ndani ziko sawa juu sasa pale ndio veve yako inashika. Unajua veve inataka pali kuna starehe, veve haitaki pali kuna shida shida sijui nini.
Mnakuja mnaeka.
Pali kuna pool, unakunywa kahawa, kuna hizo ma PS, mnasikiza reggae, hizo ndio vitu zinashikishaga nini, una watch ball.
Yani inahitaji tu yani serenity, yani pelani kuna peace, unanipata? Si mahali pa vurugu, lakini unasikianga tu kila mtu chini.
By the sahii wamekosa kunini, wamekosa kuelewana.
Sasa hiyo amekosa kukanja bas.
Sasa wanataka kutangaza ufalme ni aje, sisi ndio kusema, inabidi mtuweke kwa mradi ama tunashika kila mtu.
Sisi ndo. Ah.
Mi nimeshikashikwa mara kadhaa.
But
Nimelala ndakala. Lakini
Max umelala ndakala ni siku ngapi?
sikujamu, mimi siku zote kitu nakumbuka ni eti nilikuwa mdogo bado, sikuwa nikipelekwa Mpwenya. So tulikuwa tunashikwa hiyo makirende, mmepelekwa ndani, sijui nini nini, mpatiana the following day. Kama ni kuchota mnachota mnaachiliwa hiyo hiyo siku, ama kama ni noma, si ati noma, kama saa zingine unajua wanajikrekishaga masanse wanataka pesa mingi na mnalala ndani, mkilala ndani, lakini usishikwe weekend kwa sababu mtaachiliwa Monday.
Of course. Ah, Monday mzee, sasa hiyo ndo swara. Shit.
Lakini sasa hiyo nini ya weekend, Friday, Saturday, Sunday, hapo ndio hapo ndio masanse wanapataga pesa juu wanajua by the time mnaenda kotini au itabidi kuwa tumewaachilia.
Of course. Inabidi sasa juu hautaki kukaa hiyo weekend mzima, itabidi tu umekanja.
Na sasa So ikifika pali sija ganji, saa zingine pia inakuwaga ni noma, hakuna ganji nini, ama wanaitisha ganji mingi, inakuwa imefika Monday. Monday ikifika wao wanakutafutia ngori.
Kotiko.
Mimi nilikuwa tu nikipewa tu makazi za kufagia.
Fagia hapo uende.
Fagia, fanya sijui katakata nyasi alafu umetemwa, ama unaambiwa we tukikushika tena hapo tutakupeleka jela.
Tukishika tena.
Lakini mi
Na hakuna ngori umefanya ni nini? Ukiuliza ni ngori gani umefanya?
sijaipelekwa ndani, sijaipelekwa ati kotini.
Juu mimi nakumbuka nishaingia stenje, tulikuwa tumetoka kwa Muarif, alafu unajua Mariamu za kitambo zilikuwa na zile mataa za round. So ukiona ile unaweza ona ile ni Mariamu inakuja. So tumeitrace na tulikuwa na ngeuzi fulani amedunga ametense. Na sisi ilikuwa design ukiona Mariamu unasimama unasimamia nani. Siku ingine tumetoka Bukla usiku tunatembea kwenda kutafuta nduthi. Kumbe kuna ma stalls. Kumbe wamekaa kwa stalls na dogi. Simameni ama tuachilie umbwa. Mzee, wachilia. Pia.
Mliondokea?
Tulio ai, unasimama ndo akutoke. Ondokea. Lakini sasa ukikaa mkureason, hiyo kitu ilikuwa dangerous sana.
Wanaweza kumada masanse wa kwetu vile wanakuwaga blood fucking.
Na wao wakuwekelee bonoko. Yani kila kitu yani ni saja ndo alikuwa.
Yeah.
Usikii huyo kijana tumeona tu gari imetokea hivi, tushaambiana wale ni masanse. Na sisi kama desturi, huyu dem alinishikilia akaniambia usiniache. Na singemwacha. Kijana pace. Lakini sasa yeye akajitoa akatuambia nitawakamia.
Waliondokea.
Akaondokea. Sasa kitu ya kwanza tulisimamishwa makarao walisema mnaenda wapi? Tuambie tunaenda kwa stage kupanda gari hapa juu. Unajua huku na kuna curfew? Ambia afande saa 2 curfew, saa 3 hata wapi kitambulisho? Hizo masiku sikuwa nimechukua kitambulisho.
Bado wewe ni mpienga eh.
So naambia afande mimi sina kitambulisho. Mko miaka ngapi? 17. Ah, nyinyi hamkai hivyo, ingieni ndani. Tukasundwa. So nikakaa ndani, sasa nyuma yake. Sasa si ni Mariamu tumekaa bench bench alafu hapo mbele. So na banja na yeye naambia afande.
Sasa sisi unatupeleka wapi? Sasa sisi tunafaa kwenda nyumbani. Tunaenda kutafuta matatu saa hii, stage ni pale juu. Kaambia afande basi utakula nini? Ngiri ngiri. Nyinyi wawili ngiri ngiri. Niko like shit. Na mimi nilikuwa na thao peke yake kwa mbosho. Kaambia mimi niko na ngiri peke yake.
Hiyo uma, yani hao ndo wana decide ile pesa mtatoka nayo na ujue hakuna kitu amewashikia.
Imagine. Na hakuna kimakosa nimedu.
Mm.
Ambia sisi tuko na thao thao. Unajua walitupeleka stenje.
Mm.
Tufikisha stenje. Hata sikutoa tenje ama sikutoa nini. Ni tenje tu ndo nilitoa nikawapatia juu siku hata kuingia nao.
Mm.
Mambling, nimeingia na mambling ndani.
Ulikuta wenyeji wamezingojea.
Nikapata msee. Hey. Sasa kuingia ndani nikapata mjamani studio fulani ananijua.
Ah, uliangukia.
Yeye ndo alikuwa. Lakini still
Walikukula.
ai, akamulika hivi akaona niko na mambling, hebu toa. Nikatoa mambling. Lakini sasa do yenye nilikuwa na kama thao 4. So kwa ndai nikaanza kuikunja, nikaikunja, nikaikunja, nikaingisha kwa belt ndani. Nikaiacha. So hatukutoa hata viatu. Wenye wanatuambia toa kiatu moja nini, hata toa belt.
Kiatu jamu. Na dem hamwezi ingia kwa nini moja na dem.
Hatukutoa, hapana dem sasa aliwekwa seli ya madem.
Mm. Pia anapata madem mahuru huko.
Napata lakini ilikuwa empty.
Ilikuwa empty.
Hakukuwa na madem. Ilikuwa huko ma interior, ni kama ushikwe wapi? Ni kama ushikwe hiyo place ilikuwa Nax. Sasa unapata hiyo seli ya hiyo area haina mafans wengi. Makesi wengi ni mtu ameleta familia yake.
Mm.
Huyu kijana anatukula kichwa.
Mm.
Wacha akae ndani siku mbili, makesi za ufala.
Makesi za ujinga.
Sasa nakwambia hata huyo kijana nilipata huko ndani walikuwa vijana wanne na yeye ndo alikuwa anasema juu yeye alikuwa mrefu.
Ai. Mm.
So huyo fala ananipatia koti ati nivae. Ati wewe vaa hii, juu iko na machawa.
Ni jamaa wako. Mm.
Anamwambia boss, isidungi.
Huyo jamaa ni mtiaji.
Ni mtiaji.
Kwa sababu mi nakumbuka hiyo siku moja nilishikagwa tu nimetoka hivi. Kwanza hiyo siku nilikuwa mgonjwa, nimetokea tu hivi nimeenda nimesimama mahali base na vijana masansi wakifunga job. Ai, hawana watu wa kupeleka ndani, sisi hao.
Ingia.
Moja kwa moja mpaka pango. Pango hapo sijui nini nini nini, toa kiatu moja ingia ndani. Sasa nikajua hapa tunaingia ndani, nilikuwa na petco ya silver. Nikaitoa, nikaizunda.
Ukaisunda, lazima uisunde.
Kumbe hawa mahuru wanatuchungulia kwa nini? Kunajua kale kanini?
Wanajua, wale.
Kuna mafala wamekuja. Wanatuchungulia wakaona pale nimezunda hiyo nini?
Fuck.
Kuingia tu hivi nilikuwa nimepigwa makahasho.
Kuja. Toa.
Sina kitu tero. Sijui vile walipita na hiyo bling yangu.
Toa.
Lakini sasa baadaye tulikuja wakaona kuna jamaa mwingine alikuwa best, jamaa mmoja tulikuwa tumeshikwa naye alikuwa akijuana na jamaa sijui alikuwa best juu. Baadaye mnapiga story, nyinyi mmetoka wapi, mmeshikwa nini nini nini?
Nyi watu wa H-Town nini nini. Hii za Morio.
Ah, hizo juu mtu wangu.
Tumekutoka.
Shika nini yako manze. Kumbe nyinyi watu wa mtaa hii.
Ilikuwa hiyo.
Wakanirudishia nini yangu. Alafu the
Inakuanga hivyo kupatana na mtu.
following day ganji katafutwa, akapewa kile wanapewa, tukatemwa.
Hata si huyo kijana alitoka.
Mm.
Niambia, hey, afande, nikaanza kugonga gonga, akakuja nini nini, nikamwambia, hey, naweza piga simu. Nikamwambia, hey, toka, akanipe tenje, nikadungia huyo jamaa, nikamwambia tuko hapa stenje wanadai hivi na hivi.
Mm.
Imagine tulitoka na thao. Na hiyo thao ndio ilikuwa ni kanje huyo jamaa. Atuachilie. Unaona?
Ukiwa hapa ushaikuwa kwa any incident na masanse?
Sikia sasa.
Mm.
Kumbe kuingia stenje huyo jamaa kukam, kuingia stenje huyo karao kwa OB ni beshte yake.
Mm. Yeye ndo ana nini alikave watu huko ndani. Mm.
So akaniambia, nikamwambia afande manze hapa ndo nafaa kuwa safe masling zangu. Nilikuona by the way uliingia na vitu. Aliingia huko mapare pa pa pa. Ndio akatoka na masling zangu. Nikatoka nazo. Alafu zilikuwa mzito, zilikuwa tatu.
Au kumrusha kitu usanse.
Na si alikanjwa thao ndo tukatoka. But
Unajua hao masanse wako kwa OB, sijui au kulia nini kwa sababu masanse watakaki kubaki kwa OB. Kwa OB hakuna ganji kama huko nje.
Hakuna do kwa barabara ndo akikushika sasa venye sasa huyo ningemkanja thao.
Mm. Mm.
Sasa ingekuwa amekula thao yangu naenda atuachilie aende afanye shughuli ingine.
Na hapa hujai kuwa kwa experience yote na masanse umepatana hata wamekuuliza swali ama nini?
Hapa hapa. Sija. Yeah, tumepatana wamenisimamisha na ndaye mara mbili.
Yeah, ya ndani ni tofauti.
Ni tofauti, lakini si ati
Mm. Lakini ilikuwaje?
siku ya pili nimepata DL leo, kesho nimechukua kwa gari nilikuwa naenda kwa mama.
Mm. Mm.
Nimemuona. Sasa unajua uki join major road lazima u give way.
Mm. Mm.
So hao wameniachia mataa. Mimi niingie wa kwanza ndo wanifuate nyuma.
Mm. Mm.
Wamenifuata tu pole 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 pole. Nikafika kwa traffic light fulani venye tu iligonga green,
Kaenda.
wakawasha mataa.
Mm.
Akasimama kando, akakuja akaangalia tire nini nini. Driving license.
Nikamwambia, "Nilipata DL jana lakini niliambiwa naweza endesha na ID." Kawadunga ID. Kitu ya kwanza wanatoa ile kitu ya kupuliza puliza. Negative, wakaangalia nini nini, umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka TN. Hii gari ni yako? Nikamwambia hapana, hii gari ni ya mzae. Alafu mzae hana DL. So nashuku pia hiyo ndio kitu ilifanya wanisimamishe. Juu hii gari iko registered kwa mtu hana DL.
Oh, mtu ana DL. Okay, wako na ability ya kuona kila kitu wakiwa nyuma yako.
So nina kila kitu,
Okay.
polisi akisimama nyuma yako anachapa driving license kwa kamera. Pup.
Anapiga nini? Number plate.
Ikiwa green inaonyesha kama imelipiwa taxes, kama imekuwa insured, kama imeibiwa ama kama yani kama kila kitu iko sawa.
Alafu kaendaje?
So wakaangalia, wakaniachilia. Ya pili beshte yangu alikuwa amenunua ndai, alafu beshte yangu ni kirefu. Akaniambia, nikamwambia hebu shuka ni nje ni test gari. So venye tumekaa nimeanza kudrive naanza kusikia hii kiti niko mbali. So kufika kwa roundabout sikuwa nimeona kuna basi ama karau, unajua hii Volkswagen 10 seater. So mi nimefika kwa roundabout nataka niingie teke before hiyo gari ingine izunguke. So makarao na tulikuwa Rinkibi, roundabout ya Rinkibi. Au makarao wakadhani tunawahepa.
Okay.
Walikuja wakasimama mbele yetu, wakashuka kama wasaba, watatu huku watatu huku.
Ulistuka mbaya.
Nikashukisha kioo nikauliza, "Hey, rada." Niambia rada si mbona umekata hivyo haraka? Nikaambia, nikafungua mlango nikaambia, unaona venye nimekaa? Hii gari ni ya huyu jamani na nataka kutest lakini tunaona venye nimekaa. Sisi hatuwatoroki. ID, driving license, nikawakanja DL. Wako na wana watu rada yao ni safi. Sema okay, yeah, I hope mnaelewa nini nini. Nikamwambia yeah.
Mi kwa ya masanseta mi wamenisimamisha tu nikiwa na dinga, lakini zile za niliwaona siku ya kwanza niliwapita style, walikuwa wakisimamisha watu, lakini fortunately hawakunisimamisha kwa sababu walikuwa na attend hao watu walikuwa wamesimamisha. So nikafikiria ni hivyo leo nimeponea. The following day wako the same place. Leo sina bahati, yeah.
Control. Simama.
Lakini sasa nilikuwa nishaona, nilikuwa na sasa huyu ako peke yake na vile amenicheki hapa sijitoi. Ni carried tu nini gede polepole akanicheki akaona huyu jamaa hata ashasoma rada yake. Akaniambia weka tu kando, nikaeka kando.
Weka kando.
Kuweka kando nikapunguza ngoma. Akaniambia tunafanya control ya driving license, nikamtolea. Kumtolea akacheki akaniambia hi brother. Hivyo tu.
Hata hakuna puliza.
Hakuna kitu alifanya, aliniambia kuwa na siku poa na nikaenda.
Yeah.
So ingine yenye nisha nini nakumbuka nilikuwa nikiendea jamaa fulani alinipigia katenje. Ni aje? Kuna kijana fulani anakuja hivyo, hebu enda umcheki umpeleke na ma 1212. Hiyo ni 2016 2015 I think. Yes, mi nimeenda tukabanje nao simu yetu tupatane pale fulani Sajel Story. Sajel Story ni vile hiyo siku niko na nati.
Tao. Segel story ni mahali pa kuuza madawa.
Hiyo time niko na nati. Sasa wakanipigia simu ni aje tuko hapa kwa hii Sajel Story pale umetokea tuko tunnel bana hapo. Si nikamwambia ah, ningojeni hapo nikuje. Mimi nimeenda na manati zangu.
Umeenda.
Ni blanda nilifanya niliangalia na masanse fulani eye contact, akaniambia kuja hapa, nikaenda.
Macho kwa macho. Kuja.
Kuenda sijui nini nini. Sasa hiyo niko na kieleme bado rada sio safi, sijui nini nini, nikampatia kindepa. Kidogo wale wanaona nimekaa. Akanipigia simu.
Rada. Ai.
Wanatoka kuniangalia kidogo, wananiona ndio ule wala wangu amesimamishwa na masanse. Nikamwambia endeni tu mmeenda. Ilikuwa kwa sababu huo mjamo ilikuwa sasa ndio ameingia, alafu ule mtu anaenda kupatana na yeye amesimamishwa na masanse.
Mzee.
But walipiga control wakaona huyu jamaa rada yake bado ako kwa system.
Yeah, of course. Hawakukusaksua?
Hawakunisaksua. Unajua by the way hapa masanse wakikusimamisha unaweza, kitambo ilikuwa unaweza kataa kuwatolea ID.
Of course.
Wafai wakuitisha ID. Hawana hiyo right.
Lakini
Sahii nafikiri imechange.
sahii wasipoku identify lazima wakupeleke stenje hadi wapate njia venye wataku identify.
Okay. Ingine pia nimesimamishwa na masanse Shelefti. Bado hiyo 2015 I think. Nimeenda bash fulani huko. Nimerokotwa na mdhama kingine. Hii story nitakuja kukupigia lakini itakuwa tu ni nini yake kando. Nimerokotwa na kimadha kingine. Niko kitu mbaya. Niko kitu. Best yetu na wanatupeleka wapi? Kwa jake huo madha. Kidogo sijui kulienda aje. Akaingia pale kuna ATM nani pale hufai uingie na dinga. Masanse hapo mbio. Mi ni mko huko nyuma nimebleki mbaya hata sijajifunga mshipi lakini naona ni masanse.
Masanse.
Nasikia unajua kuna ile umekata maji uko vibaya lakini unajua vile what is going on.
Unasikia conversation inaendelea.
Sijui mimi nitawaambia nini jamaa, leta ID, leta shortcut, akawapatia.
Mhm. Mm.
Sijui nini, jamaa akapigwa fine. Aliwaambia yeye si wa huku, ametoka Lycksele, akapigwa fine.
Mhm.
Alipigwa fine ya soo ngapi? Sijui ni thao ama soo yeye alikuwa hana utasi, lakini unajua kuna vile kuna area yeye alikuwa akiishi Lycksele, alafu huyu jamaa alikuwa hana karatasi na ako na shortcut.
1500. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua inawezekana?
Yeah, kama umeishi, kama umekuja huku fresh, unaweza tumia shortcut ya mtaani for one year.
Say huyu jamaa alikuwa amekaa for long, hakuwa akitumia shortcut ya mtaani, hana karatasi, na alienda akafanya test, akafanya theory, kila kitu, akapewa shortcut.
Okay. Aha, akapita, okay. Alipita process. Okay. Mm.
Akapewa shortcut lakini hana nini? Hana utasi.
Ah, na namba.
Hana karatasi.
Okay.
Akawapatia, wakampiga fine.
Mhm.
Walimpiga fine ya punch kwa sababu waliangalia hii nini yake.
Mhm. Na jamaa, aha.
Yaani ni njia ingine walikuwa wakimuonyesha we hustle, unaweza hizo ni hizo ndo advantage za huko Lycksele, unajua ni kaarea kadogo.
Mm. Hizo maarea. Na ni kaarea kadogo, ni community yani.
So ikakuwa sisi tumeambiwa tushuke, tukawaacha hapo.
Okay.
Mother ako na kutu. Mother pia alishikwa, alichukuliwa, unajua wanawachukuaga, si wamecheki tuko watatu.
Mhm. Mm.
Huyu amechukuliwa ameweka kando dereva, huyu amechukuliwa amewekwa kando, mimi nimechukuliwa.
Mm. Interrogation. Mnatoka wapi?
Kando kando information ni aje?
Mnaenda wapi? Mhm.
Mi niliulizwa ni aje? Wewe ni mlevi? Niko kitu.
Mm. Mhm.
Nilisema na I think nilisema ukikubali unaona unajielewa.
Mhm.
Nilisema mnaenda naenda na huko kwake.
Mm.
Okay. Na yeye akaulizwa huyu nani? Huyu ni fala wangu.
Mm.
Kabidi nyie endeni.
Tubaki na huyu.
Huyu mwingine akabaki akipewa mafine. Sasa sisi kuenda tulichukua bu, huyo madha ni mstingy.
Mhm.
Namwambia chukua taxi, alichukua bu, sio mbali basi inakuja bu mpaka kwake.
Mm. Hapo amesave.
Hapo pengine nitakupigia hiyo wimbo, unasikia?
Mm. And the rest is history. Eh?
The rest is history.
Mzee. Hiyo ndio uzuri ya system ya huku. System ya huku hata ukishikwa na karao haezi kuwekea kama mtaani ati sijui oh, umeshikwa na nini sijui nini.
Hawawezi anza kugeuzia za ovyo.
Lazima ukuwe na concrete reason ya kukushika yani.
Lakini alinifanyia control ID, nikampiga KLMA, akacheki ija expire, weenda.
Of course, lazima lazima ajue we ni nani. Hiyo ndio kitu lazima ajue wanadeal na nani.
Lakini hiyo time ya kitambo, sasa hivi vitu ni tofauti.
Mm.
Hiyo time ya kitambo nafikiria kuna vile mtu alikuwa akiweza kupenya penya kwa hii system.
Mhm. Sasa hii wamekaza mbaya.
Si kama sahi, sahi wamekaza.
Sasa hii wamekaza.
Sahi nayo ni blunder. Sahi mpaka factory wameongezewa nguvu bana.
Sasa hii juu wamejua wanaweza kushika ma security guards, lakini si wote. Kuna wenye wanaitwa Ordningsvakt. Juu hao Ordningsvakt ni wenye Ordningsvakt inamaanisha wenye wana create peace kwa hiyo area. Si ati ni kama ma security wa mall wenye wanatembea kwenda ku make sure, lakini hao ni hao watu waita misleaded police, yani police wenye hawajafaulu ku go through process yote, but wamepatiwa ka mandate kama ya makarao, so anaweza kushika na anaweza kupeleka stage.
Okay. Okay. Lakini au manini wanakuwaga wamejaa ngori kwa sababu
Nikwambie kwa nini? Juu hawaku qualify kwa makarao, wakasema shit, nyi mtanijua mabatong
wanakuwaga wamejaa ngori, hao watu hupiga mpaka watu. Ya unyorosha watu.
mafala.
Lakini sasa muona ukijua uko kwa ngori haina haja ushinde ukibishana na weti.
Sasa hiyo ndio kitu ingine mi huchapia wasee.
Kwa sababu hautawahi shinda, wanaitaga backup zingine ngori. Lakini kuna mmoja jamaa mweusi alikuwa amewavuruga mbaya.
Kuna jamaa hautashinda, hauwezi shinda at the end of the day, hata kama hauwezi shinda.
At the end of the day huwezi shinda hata uwavuruge aje, lakini alikuwa amewachokesha. Sasa unajua ako ka entertainment watu wanataka kufurahia. Huyu jamaa amewaweza, amewavuruga mbaya.
Alafu unajua inakuwa Vold mot tjänsteman, yani inakuwa crime against the civil servant ama kitu kama hiyo, ukitranslate sijui inaitwaje, but hiyo ndio vita hutawahi.
Hautawahi shinda vita yote.
Kuna beshte yangu tulikuwa tumehire gari, tukimalizia, alikuwa, unajua sasa kuna turn left na kwenda straight, so sisi tunamwambia enda straight. Sasa yeye ametoka kama amejoin line ya kuturn left, Kwa traffic light tukamwambia haufai kuturn left, tunafaa kwenda straight. But sasa mtu mwenye ni driver, ukiwa kwa hiyo situation unafaa tu kuturn left, ugeukie mahali ndio ukuje ufanye nini. Yeye hakuangalia side mirror, as soon as imekuwa green
Nayo.
nayo Ni nani walikuwa nyuma wanakuja teke masanse, tulisikia tu bo na mataa.
Masanse.
Unajua huko na mataa. Na mataa zimewaka, yani ndae mzima tu ni mataa.
Red na blue.
Akaweka kando, akakuja akasimama kando yake. Unaendesha aje gari? Unaendesha aje gari? Think twice. Na wakaenda. Huyo jamaa akaanza, ama jamaa ni maracist, mbona anasimamisha?
Hakuna uracist.
Nilimwambia hapo hakuna uracist. Ni wewe ndio umefanya makosa na uko na bahati.
Ameangukia. Hakupatana na watiaji.
Huyu karao ana time na wewe juu angeamua kukudenkia angekuharibia siku very fast.
Unasikia beste yangu amebambwa akiwa kwa speed ya 120 kwa nini ya 70, lakini ilikuwa usiku. Alafu amebakisha siku 2 shortcut yake iive. Ako under probation ya miaka mbwekse.
Mbekse.
Ameshikwa siku 2 before hizo miaka 2 ziishe akiwa 120 kwa speed ya 70.
Shit.
Nimwitishe tu ID.
Leta.
Kemba, wewe una bahati hauna criminal record yoyote. Wakamwachilia.
Walimwachilia.
Okay, kulingana na sikiza, lakini pia kulingana na sheria na logic behind it ni what time was it?
Na sheria wanafaa kuchukua DL yako. Ilikuwa usiku. Ako na bahati kama ilikuwa risk ya watu wengine.
Unajua huwezi endesha kwa hiyo speed mchana. Hiyo ni noma, lakini usiku si ati umeruhusiwa kuendesha, but at least wana consider.
Hakuna danger. Ako na bahati. Pia ina depend.
Lakini 30 na 40 na chwani, hizo usicheze nazo.
Hiyo kama hiyo unajua sasa ilikuwa afanyiwe nini? Driving license yake ichukuliwe. Kuna jamaa fulani Mwarabu najua. Pia yeye alikuwa hizo design, alikuwa na BMW, alikuwa anachezea Roabe kwa 110. DL ilichukuliwa, ilikatwa mbele yake. Akaambiwa watu kama nyinyi hatutaki kwa barabara.
Damn.
Alafu alikuwa under probation pia. Unajua ukiwa driving license yako ikichukuliwa under probation inamaanisha nini?
Yeah.
Unapatiwa probation time tuseme ya 1 year. Unaambiwa after 1 year.
2 years.
After, nasema wakishachukua DL.
Oh.
Probation ukipatiwa DL uko na probation ya 2 years.
Ikikatwa inamaanishaje?
Alafu ikikatwa wakichukua wanatupa kwa transport styrelse kama KRA, wanawaambia ama NTSA sorry. Wanatuma kesi, huyu jamaa tulimshika akiendesha 200 on 110. Ilikuwa saa ngapi, risk ilikuwa gani, ni hivi na hivi, sawa. Wanakupigia simu wanakuuliza wewe kwa hii kesi maoni yako ni gani? So hapo ndo unafaa kujitetea haki, nilikuwa na haraka kuenda job, nilikuwa nimekazwa na denki, lakini sasa ni driving license ninahitaji kwa sababu hiyo ndo mi huenda nayo job, ama mi ni mechanic, kitu kama hiyo. Wanakuambia okay sawa, wewe umetuambia kesi yako, polisi wametuambia side yao, sisi tuta decide. After a few weeks unapata barua, wanakuambia tumeamua kukupatia ban ya 6 weeks, ya 2 months, ya 3 months, ya 1 year.
Okay.
Wengine hupatiwa 2 years, lakini sasa juu wewe uko probation, hata tukipatia ban ya 3 weeks ni must urudie process ya kutafuta driving license tena.
Wacha.
Yeah, ukiwa under probation, wakichukua driving license yako ni must, haijalishi ni kesi gani, as long as tu wamechukua driving license yako.
Ile 2 years.
Vitu zenye zinafanya driving license yako zichukuliwe ni haujasimama kwa red light, haujasimama kwa stop sign, ukiendesha kwa highway karibu na gari ingine pia hiyo, ukiendesha 31 kilometers over the speed limit, tuseme kama ni 70 uendeshe 101,
Kuendesha karibu na gari ingine hiyo ni fine ama ni shortcut inaenda?
ina depend na speed. Kama ni barabara ya more than 100 wanachukua driving license.
Kuna time niliona Oga Obinna wakienda na hiyo the Range Rover group. Unajua wako na katimu kao ka Range Rover. Oga Obinna anaambia watu bumper to bumper, bumper to bumper. Niko zile za damn.
Watu wajui, unajua huyu jamaa
Hapa haiwezi. Kama unaendesha 70 kilometer per hour, gari iko mbele yako lazima ikuwe 70.
lazima ikue. Kuna rule inaitwa 3 second rule. Una identify point, unasema ile gari ikipita nafaa kuhesabu 1 2 3 ndo nipite. Unanipata? So makarao wakiona unaendesha bumper to bumper, so imagine huyu jamaa akibreak, utapata time ya kubreak, unaenda tu kama umeingia, mwah, unaingia tu nyuma, yani vitu kama hizo. So unapata kama uko under probation na wakuchukua driving license yako, lazima urudie.
Jamaa wale wanatucheki na mko nchi zingine, hebu tupelekeni na rada sheria ya hizo nchi zenyu ziko aje hapo kwa comment section, alafu like, share, subscribe.
Ziko aje? Manzee, like, share, subscribe, tufikisheni thao venye tulisema. Tuendelee kuwapatia story kemkem tu watu wenye wako willing kukam kupiga riba na sisi wenye wako based in Sweden. Andikeni hapo kwa comments uko willing kuja kupiga riba yako venye iko.
Unaweza tu inbox, sisi tutaipiga.
Ama koko na riba unataka tupige tuongelee venye maisha huku iko nini.
Mzee, mi nitaanza na mimi ndio watu wa open up.
Open up, si ndio?
Okay.
So manzee, shukran mafans, like, subscribe, share.
Big up yourself.
Top shot.